Nikuongelesha siku ya leo nikwambie hivi, nyoka ina represent ufalme wote wa shetani duniani. Haijalishi ni nini kitapangwa kinyume na maisha yako, Yesu akiwa ndani yako. Haijalishi ni mpango gani utawekwa juu ya meza na upangwa kinyume na maisha yako na nyumba yako, kama uko na Yesu ndani yako hawatakuweza na hawezi wakakuweza, kwa sababu wakipanga Yesu ataipagua, kwa sababu wakiongea Yesu anasikiliza, kwa sababu wakisema vile watakushibia mashimo, Yesu bado anasikiliza, hata kubali uingie kwa mambo kama hayo. Mimi nataka nikuongeleshe siku ya leo. Leo tuko Bible study, sikukuhubiria. Na mimi najua Mungu atakubariki na Mungu atakutenda mambo mema, ya kwamba hata ukifikiria wakuloge hivi, wakuwekee sumu kwa chakula na uko na Yesu ndani yako, hiyo sumu nakwambia watashangaa. Siku moja Paulo walienda kule, kulikuwa kwa island fulani ilikuwa na baridi sana, na wakafika mahali ambapo hakukuwa na jua hata kidogo, kulikuwa kunanyesha, na wakaambiana sasa tutaenda tutafute kuni ndio tuweze kuwasha moto. Washa nikwambie hivi, ukiwa na Yesu ndani yako na Yesu anafanya kazi ndani yako, washa Yesu akusema tu na mdomo, washa Yesu tu akuambia watu na hakuna manifestation ya nguvu za Yesu ndani yako, kwa sababu kila mtu ako na nguvu za Yesu amwaminie Yesu. Wakati alienda kutafuta kuni, kumbe ndani ya ile kuni alienda kutafuta, ndani yake kulikuwa na nyoka kwa ule mti. Na wakati ile nyoka ilienda, Paulo akaweka kuni chini, ikakuja ikajiro kwa mkono wake na ikamuuma. Watu wa ile island wakafikiria kwamba Paulo, kwa sababu nyoka za kwao ni poisonous, Paulo atakufa. Ndio Paulo aweze kuoneshana uwezo wa Yesu aliye ndani yake, akainua mkono ikiwa nyoka imeniginia. Enda usome kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 28. Nyoka ikaniginia pale. Ikaniginia. Wale watu wakati aliitoa wakangojea Paulo azimie kwa sababu ameumwa na nyoka. Wale watu wakashangaa sana kwa sababu waliona ile nyoka hakuna, hata kama inakuwa na sumu, hakuna kitu ilifanya Paulo. Mimi nataka nikwambie hivi, ndio Yesu anaambia hawa watu, hata mkishika nyoka hakuna kitu itawafanya. Hata uende upatiwe sumu, poison, ukiwa na Yesu ndani yako, washa wale wanasema watapeleka suruali zako za ndani kwa waganga, washa wapeleke uone wakifungwa wao wenyewe. Washa wale wanasema ya kwamba watafunga pesa yako, waambie wafunge uone wakifunga biashara zao. Washa wale wanasema watafunga masomo ya watoto wako, na kwambia ukiwa na Yesu ndani yako, wataenda kufunga watoto wako, wakute wanafunga wao, wako wanaendelea kusoma kwa jina la Yesu Kristo. Washa wale wanakuambiaga na kuhusua wakikuita watu watakuweka wasimu, na kwambia hivi, wasimu kwenye kitabu cha Isaia inasema, Mungu anasema ya kwamba mimi ndio nasababishaga washawi na waganga wawe wazimu. Wazimu ni yao, si yako. Mimi nataka nikuongeleshe siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Washa kuogopa mambo ile wewe unasikia kwa watu. Anasema hata mkikula sumu, sumu sio kitu rahisi. Sumu si kitu rahisi. Tumejaribiwa na mambo mengi sana, lakini bado wa maadui wanakuta ya kwamba kwa sababu Yesu ako ndani yetu, wakifikiria ya kwamba pale mbele unaenda kuanguka kwa shimo, wakakuta ya kwamba Mungu amekupiga jeki, umeinuka hatua moja. Kuna wakati, wacha nikupatie hadithi nikimalizia ya mwisho. Ya mwisho ni ya healing. Na ndio nakuja kuongea mambo ya healing. Sikiliza nikwambie, ukiwa na Yesu ndani yako, hata watu waungane jama wakupangie mipango, inakuwa kasi ya bure, wanajishokeshaga. Last year but one kulikuwa 2018. Nilikuwa na vita kubwa sana nilikuwa napitia. Na ilikuwa vita ni vita kali. Lakini washa nikwambie kitu ya kushangaza. Mungu akaniongelesha siku moja usiku akaniambia, katikati ya hii vita na wale wanakupiga vita ndio wajue wako niko pamoja na wewe, nitakuinua kwa level nyingine. Kanisa ilikuwa kanisa kalikuwa kadogo sana. Na mpaka mimi sikuwa na mtu wa kunishikilia. Mimi nakupatia testimony ndio wewe uweze kujielewa kwamba ukiwa na Yesu huwezi ukashindwa. Watu wakagojea kanisa iishe. Hata manabii walikuwa wanatabiri wakati wakasema kanisa ya kwamba kanisa ni kuisha inaisha. Mungu hapelekanagi na mafikira ya watu. Wengine wakasema wameota na ni kukula wamelala wakikula ugali. Kanisa itaisha. Ule wakati walikuwa wamesema, ule nabii alikuwa amesema ya kwamba kanisa inaisha huo mwezi, Mungu alinifungulia mlango. Wacha nikwambie kitu ya kushangaza wewe, na ndio ujue ya kwamba Yesu akiwa ndani yako hawezi akashindwa.
Mungu alifungulia mlango wa kwenda kuhubiri kwa televisheni. Mlango wa kwanza. Mimi nilikuwa naishi kutamani siku moja nijione kama mara pasta wengine naonaga kwa TV. Lakini Mungu alikaa mpaka akagojea niingie kwa vita ndio anipeleke kwa TV nikakuhubirie kwa TV. Najua watu wengi sana washaniona kwa TV. Mimi nataka nikwambie hivi, nikaanza kuhubiri kwa TV wakati ambapo kanisa inaambiwa, imetabiriwa na Mungu amesema kwao ya kwamba Mungu, na ndio nimekwambia hivi, kuna miungu mingi sana huwa inaongea. Si Mungu ule wa mbinguni anaongeaga, kuna miungu mingi sana na kuna malaika wengi sana wa kishetani wanaongelesha watu siku hizi. Walikuwa wamesema, Mungu amesema hiyo kanisa mwezi wa 8 inaisha. Nakwambia mambo ya 2018. Kumbe ule wakati naye Mungu akakuja kwa njia zake, ule manabii na watu wao wanagojea sasa wasikie nimefunga kanisa. Mungu akalete kanisa ikajaa watu, watu wakakuja wengi ule mwezi. Nikapata kibali ya kuingia kwa televisheni ya kwanza kuhubiri. Nikahubiri kwa ile televisheni nikapata kibali. After that Mungu akakuja akaniingiza kwa televisheni ya pili. Wakati ambapo tuko kwa vita. Mimi nataka nikuambie hivi, wewe unaniangalia hapo. Nyinyi mna shida mkisema ya kwamba kuna vita. Nyinyi hamjui vita ni nini. Ulizaga washugaji. Sisi tunapigagwa na mamisairo, lakini unakuta ya kwamba bado tunasimama. Tunakuwaga tumejikausha kama molino na hatutikisiki. Mnasimama uko na vita. Vita gani? Nyinyi hamjui vita ni nini. Uliza washugaji vita ni nini. Watakwambia vita ni nini ya kiroho. Mimi nataka nikuambie hivi. Wakati huo ndio niliona Mungu kwa maisha yangu kushinda wakati wowote. Mungu akanibariki financially. Nilikuwa naenda kuhubiri, nikihubiri natoka kwangu saa 10 ya usiku ndio nifike kanisani. Wakati wa vita, mimi naongelesha mtu ako kwanza kwa vita, mtu anapitia kwa vita, na washirika wangu wanajua kile mimi namaanisha, wanajua kile nawaambia. Wakati wa vita unaweza kuona Mungu kwa maisha yako sana. Mungu akanibariki. Mimi hivi unaniona na katai, usiangalie tai. Nishawahi fukuzwa mahali tu nikihubiri kwa hii madhabahu unaona hapa. Mahali nilikuwa naishi nikianza hii kanisa. Nikafukuzwa. Nikawa nalala hapa kwa hii madhabahu. Hii madhabahu unaona nimekaa hapa. Nilikuwa nalala hapa. Kuna show yetu iko hapa juu. Nilikuwa naenda kuogea kwa hiyo show. Na sikuacha kazi ya Mungu kwa sababu ya hizo vita. Na Mungu akakuja. Mimi saa hii mahali naishi, Mungu alinibariki. Na nataka mpaka maadui zangu wasikie hii. Mungu alinibariki. Mungu alinibariki. Na washirika wangu Mungu awabariki na Mungu aendelee kuwainua. Na Mungu aendelee kuwatenda mambo mazuri sana. Mungu alinibariki. Mimi nilikuwa nalala hapa sina hata kitu ya kukula. Mtumishi wa Mungu anafukuzwa, unaogea kwa show. Hakuna bafu mahali ambapo tulikuwa hatukuwa na bafu. Nilikuwa naogea kwa show. Na ni ile show ya du, si ya kuvuta maji. Ni ile ya du, unasikia du. Hiyo ndio nilikuwa naogea. Na sikuacha injili, sikuacha kuomba, sikuacha kufunga. Kwanza nilipata nafasi mzuri sana ya kusihi Mungu hapa usiku na mchana nilikuwa nalala hapa kanisani. Mimi nataka nikwambie hivi. Hata wewe unaona kama uko chini, ungejua wewe Mungu ni nani kwa maisha yako, haugeangalia hiyo kitu inaendelea siku hizi. Haugeangalia hata kwamba ulikuwa na pesa, ulikuwa na 200,000, sasa hivi una kitu. Hiyo ni nini mbele za Mungu? Mungu anakuja kubariki na mamilioni, ni wewe haujajua. Mimi nilikuwa kuna wakati nilikuwa nafika ninatamani kukufa sababu ya mashida, na angalia kama Mungu ameniacha. Lakini all of a sudden Mungu kutoka wakati huo, Mungu alikuwa kuja akafungua njia zangu. Mimi saa hii mimi nakwambia hivi ya kwamba niko na watu wananitegemea, watu wengi sana ambao Mungu nifungulia njia tu nawapatia kitu ya kukula. Watu wengi, hata saa hii kanisa imefungwa. Hata saa hii kanisa nakwambia, saa hii kanisa imefungwa. Mungu ananipatia kitu sababu anajua niko na watoto wake ambao mimi nashughulikia. Mimi nataka nikwambie hivi, ukiwa na ndani Yesu Kristo ndani yako hawezi akashindwa, mpendwa. Hawezi akashindwa. Hawezi akashindwa. Na usikilize nikwambie tena, Yesu aliye ndani yako hawezi akashindwa. Ya mwisho nataka niongee mambo ya uponyaji, sababu hiyo ndio ya mwisho. Yesu akawaambia, nimekupeleka kwa hizo nne: kutoa mapepo, kuongea kwa lugha, kushika nyoka, kukunywa sumu, na hakuna kitu itakudhuru hata kama utapewa. Ya mwisho ya tano, na mambo ya Yesu ukiangalia sana, mambo ya Mungu kuna namba 5 mingi sana, na ndio nataka nikuguzaguzie leo si kidogo, na utabarikiwa sana Mungu.
Leo nilikwambia sina haraka, ndio nilisema sita kuhubiria kama nimesimama. Nataka tuongee. Leo tunaongea, nikufunze kidogo ndio ujue kwamba wewe si mtu wa kawaida. Wewe si wa kawaida. Ni vile watu wanakuonaga kwamba wanasemaga huna mbele wala nyuma. Nakwambia waambie wakupatie muda, my brother. Waambie wakupatie muda, my sister. Mungu anakutengeneza, utatokezea, hawatakuamini wewe. Wakati wana wa Yusufu, wale wakina Yusufu walienda kule, wana wa Yakobo wakakuta kule Yusufu Misri kule waliuza. Nakwambia hawakuwa wanajua Yusufu. Na hivyo ndio Mungu anakutayarisha. Wewe unasikiliza ujumbe huu. Kuna wakati wale wanakupigaga vita hawataamini ni wewe. Kuna wakati wale wanakuinukiaga hawataamini ni wewe, katika jina la Yesu Kristo. Mimi nakwambia hivi, ya mwisho ni healing. Biblia inasema hivi, haya, watashika nyoka, na nimekwambia hiyo, hata wakikunywa sumu, kitu cha kufisha na ndio sumu haitawadhuru kabisa. Watawekelea mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Hii ndio ya mwisho. Kwa wale ambao wamejuana na Kristo, na wale wamejuana na Kristo, hata kitu ya kuwekelea watu mikono, ya kwamba tutawekelea watu mikono na watapona. Mimi nataka nikwambie, Yesu amejaa uponyaji. Ripoti ya hii inaweza kukuvuja moyo ukiona vile kumeandikwa. Unaweza kuandikiwa magonjwa, uandikiwe magonjwa mingi sana, uambiwe uko na ulcers, kuna goiter inatokezea kwa shingo, uambiwe kuna meningitis, unaambiwa uko na growth, mama uambiwe huwezi pata mtoto sababu uko na fibroid, wewe mzee uambiwe ya kwamba unagojeka ugonjwa wa prostate, sababu pale madaktari huwa kuna vile wanashanganua pale. Nasikilizaga hata kama sikusoma, mimi nilifika class 4. Tunaendelea na chapter 2 ya Injili ambayo ilikuwa hapo mbele. Najua ya kwamba tumeingia sasa session ya hii ni session ya pili, na utabarikiwa sana. Mungu atakutenda mambo mazuri kabisa kabisa. Nimeshakufunza, nimekuletea mafunzo hapo mbele. Hizi ndizo ishara zitakaofuatana na wale waaminio, na nimekufunza zote tano. Nimekufunza yote tano: kutoa mapepo, kuongea na lugha, kushika nyoka, kukunywa sumu na itatudhuru, na ya tano nikakufunza ya kwamba ya kuwekelea watu mikono na kupona. Hiyo ni ministry ile Yesu sasa alituashia. Ministry iko na nguvu sana. Hiyo ndio ministry Yesu aliasha. Nimekwambia sikuchanganye, mimi najua kwamba umesikiliza hiyo hapo mbele, na ninajua hii sasa tunaingia chapter 2 yake. Na sasa nataka nikuletee kwa nini mambo haya mengi sana iko 5 5 5. Ukiangalia mambo sana Yesu nimekutajia ni kutoa mapepo, kuongea na lugha, kushika nyoka, kukunywa sumu na itakudhuru, na hiyo ingine ni uponyaji. Ni mambo matano. Na hao mambo matano ukiwafuata sana, hii ndio ministry Yesu alituashia. Hii ndio ministry tano, iko na nguvu sana. Na ya kwanza ukitaka kuhesabu ni kupeleke moja kwa moja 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 moja. Kuna ya kwanza inaitwa ya evangelist. Kuna evangelist, kuna pastor, kuna apostle, kuna teacher na kuna prophet. Inakuwaga tano. 5 branches. Zile ambazo ziko na nguvu sana kwa kanisa. Na hizo ndizo Yesu sana anatumia. Wacha nikurudishe nyuma tu kidogo pale kwa Daudi. Nataka nikurudishe kwenye kitabu cha Samueli. Wakati Daudi alipoenda pale kupambana na Goliathu, kuna jambo Daudi alifanya pale na watu wengi sana hawaelewi. Kwa sababu Biblia inasema Goliathu alitishia wana wa Israeli kwa mambo mabaya sana, na akawa anawakejeli, na akawa anauliza kama kuna mtu ambaye anaweza kutokezea kupigana naye katika Israeli. Lakini kwa sababu Daudi alikuwa tayari ashatiwa mafuta, alikuwa ashatiwa mafuta na Samueli. Na nitakuja kukuhubiria sasa, nitakuja kukufunza kuhusu anointing. Kuna mambo mawili ya watu hawajui. Kuna kitu kinaitagwa anointing, na kuna kitu kinaitagwa anointing oil. Na hiyo mambo mawili ndio nataka kuja kukufunza. Hiyo chapter nyingine ambayo tunakuja siku ya Friday.
Nitakuja kuongea mambo ya anointing and the anointing oil, sababu hiyo ni mambo mawili tofauti. Kwa hivyo wakati Daudi alitiwa mafuta mahali pale na mtu anaitwa Samueli nabii, wakati ambapo alitiwa mafuta hakuwa ule Daudi ambao watu walikuwa wanajua, hakuwa ule Daudi watu walikuwa wamezoea wakati alitiwa mafuta. Kwa hivyo hata wakati ambapo alisikia kuna mtu anatishia wana wa Israeli pale, sio Daudi alitaka sana kwenda, lakini yale mafuta alikuwa ametiwa na Samueli ilianza kumsukuma, kwa sababu number one, na sitaki niingie kwa hiyo chapter ya mafuta sana, sababu nimekuambia ni siku ya Ijumaa. Anointing, ukiwa na anointing na uwe umeanointiwa, you must have the anointing of God. Na sitaki niongee hiyo mafuta kwanza, wacha nifanye ya siku ya Ijumaa. Mafuta yale inamsukuma kwenda kupigana na mtu anaitwa Goliath. Kuna kitu Daudi alifanya pale wakati alipatiwa yale mavazi na mtu anaitwa na mtu ule na ule mfalme Saulo aende nayo vitani, ilimshinda kwa sababu ya kwamba Daudi hakuwa amezoea nguo za kivita. Mafuta haihitaji mikuki, haihitaji mawe, haihitaji bunduki. Mafuta inajipiganiaga kwa vita. Kwa hivyo kile Daudi alifanya wakati ule alimkejeli, Daudi aliteremka pale kwa kamutu akachukua tumawe tutano. 5 stones. Biblia inasema 5 fine stones. Alienda akachukua mawe tano. Na mawe haya mawe tano ilikuwa ni mawe tano aliyeyachukua pale. Hii lilikuwa ni neno la Mungu. Hii lilikuwa ni nguvu za Mungu kwa wale ambao hawajui. Hii ilikuwa ni kitu ambacho kinaitagwa imani. Alichukua kamawe kamoja ukakapatia letter F, ya pili ukaipatia letter A ya pili, kamawe ya tatu uipatie I, ya nne uipatie jina letter T, na ya tano uipatie H. Hii ni jina faith. Kile Daudi alishukua pale, vita ile haikuwa vita ya kimwili ya kwamba ya kwenda kurushiana mawe na mikuki, lakini alienda kwa imani na Mungu wake akachukua mawe tano. Na ndio nataka nikuambie mahali ambapo mambo tano imetajwa sana, inakuwaga ni nguvu na inakuwaga ni ushindi. Ukishajua ndani yako kuingie those 5 ministries ya Mungu na uikubali, inakuwaga ni ushindi kwa mwili wa Kristo. Haiwezi ikakamilika kanisa la Yesu kama haina evangelist, haina teacher, haina prophet, haina apostle na haina pastor. Hii ni kitu ambacho kinafanya kazi pamoja na ni vizuri sana. Kwa hivyo mimi ninataka kukuja kuambia hivi, kwa wale ambao wanajuana na Kristo, kwa wale wanajuana na Mungu, kwa wale ambao wanatumainia Mungu, Yesu kuna kitu ametuashia, kitu ambacho iko na nguvu sana. Kwa sababu leo nilikuwa nikufunze ndio ujuage ya kwamba wewe ndani yako kuna kitu special Mungu ameweka ndani yako. Namba 2, kwa hii nataka kwanza wewe mwenyewe ndio uweze kujikubali, kwa sababu usipojikubali wewe mwenyewe, watu kule nje wanakuita, kuna majina watu walikupea wewe, hata kama unaona uko very smart, kuna jina fulani unaitagwa na watu wale ambao hawakupendi. Hata kama unaona unavaa suti, unavaa tai kama hii, mimi naitagwa Pastor Ude Mkonde. Wanasemaga neno ni mzuri, lakini kukonda amekonda sana. Na nashukuru Mungu sababu nakondaga ni kwa sababu ya kuomba. Nashukuru Mungu sana kwa hiyo jina. Kuna hiyo kajina wanakuitaga. Kama kale nilikuwa naitwa kwetu kabla sijaokoka mujeshi, ni ndio kwenda disco. Sababu ya kwenda disco. Wacha nikwambie hivi, wakati umeingia kwa ufalme wa Kristo, Yesu Kristo ya kwanza anashughulikiaga kwanza hizi majina. Ulikuwa na nickname watu walikuwa wanakuita la kidunia. Hiyo nickname Yesu anaondoaga. Ulikuwa na laana fulani, ulikuwa umetupiwa na mtu, aidha mtu ako hai ama alikufa. Laana ya mtu ako hai ama alikufa, Yesu anashughulikiaga hiyo laana ambayo iliitanishwa na jina lako ama maisha yako. Namba 3, Yesu anaingia, akiingia ndani yako, anaingia kufanya kazi ya tatu ya kukuvunjia madhabahu za shetani. Sababu kila mtu na kwa kila boma ile tumetoka, kila mtu ako na madhabahu za kwao. Na ndio unakuta Gideoni akiwaambiwa na Mungu hapa kwenye Judges 6:25, Mungu anamwambia Gideoni hivi, Ya kwamba enda ushukue. Biblia inasema Judges 6:25 inasema usiku ule Mwenyezi Mungu akatokezea Gideoni akamwambia, enda unitolee, unishukulie ng'ombe ya miaka 7 na kadama, uende unitolee kwenyu nyumbani, munifanyie ibada kule. Ndio na mimi, kwa sababu kuna miungu iliyoletwa na baba yenu, miungu ilikuwa inaitwa ya Baali na ingine ya Ashera. Biblia inasema kwa kina Gideoni hakukuwa kunatoka kiongozi. Kwa kina Gideoni, na hiyo ni nyumba ya Manase na kupatia mambo yake, haikuwa watu wengi, walikuwa watu wadogo. Kwa hivyo hawa watu walikuwa na challenges, kwa sababu kuna madhabahu fulani ambayo inafanya waishi maisha ya shida. Madhabahu ikiingia kwenu, kwa nyumba yenu, kuwe kuna madhabahu ya shetani. Aidha ni madhabahu ilinunuliwa na mganga wa kwenu, aidha ni madhabahu ilinunuliwa na mshawi wa kwenu, kuwe kuna madhabahu za majini, kuwe kuna madhabahu za ufalme wa Illuminati na devil worshiper. Ujue ya kwamba huko kuna madhabahu ya shetani. Kwa wale ambao wameunganishwa na Kristo, sisi tuko kwa madhabahu ya damu ya Yesu. Tuko kwa madhabahu ya Mungu, na hii madhabahu haiwezi ikashindwa. Ukiingia umeingia, hauwezi ukashindwa kwa vita yoyote. Na ndio unakuta Mwenyezi Mungu anamwambia Jehoshafati, ukisoma maandiko, wakati Jehoshafati alizungukwa na maadui, Mungu anamuongelesha Jehoshafati, anamwambia, kwa nini unalia? Hii vita sio yenu, hii vita ni yangu. Hii vita nitaipigana mimi mwenyewe. Hivyo ndio Mungu alimwambia Jehoshafati. Na ndio nataka nikuongeleshe siku ya leo, nikwambie hivi, unapoingia kwa Yesu Kristo, kwanza kuna kitu Yesu anafanyaga ndani yako. Kabla kwanza uende kutumika, kuna mambo Yesu kwanza anakufanyiaga kazi. Nimekuambia majina yanashughulikiwa. Namba 2 ni curses and generational curses. Laana zile za kwenu, kuna laana za damu, kuna laana za kitovu, kuna laana za majina, kuna laana zilizotamkwa na shosho yako na ule guka yako ama uma yako, huyo babu mnamuitaga babu. Kuna hiyo laana ilitamkwa kwenu. Yesu akiingia ndani ya maisha yako, kitu ya kwanza anakujaga sasa kufanyia hii kazi, kwa sababu haiwezi ikafanya kazi zikiwa mbili. Na kama utakuwa na madhabahu mbili, ujue kuingia kwa vita unaweza ukashindwa, kwa sababu madhabahu hizi si moja, uko na madhabahu mbili. Yesu anaingia ya tatu ya kukufujia madhabahu za shetani. Hivyo ndio aliyemwambia Gideoni ya kwamba lazima wavuje madhabahu ya baba yao ili alilete ya Baali na miungu ya Ashera. Akamwambia utaenda kule kwenye munishijie, munitolee sacrifice. Mukishanitolea hiyo Ashera mahali imewekelewa, washeni iwe kuni ya kushoma hizo nyama za kutoa tambiko mbele za Bwana. Saa siku ya leo washa nikufunze kitu na nikwambie, usije ukaenda kwa mtumishi wa Mungu akwambia ulete busi kwa madhabahu, ulete ng'ombe kwa madhabahu, mushijie kwa madhabahu ya Mungu, mtalaaniwa. Madhabahu ya Mungu haistahili kumwagiwa damu. Biblia inasema hakuna damu ingine itakayomwaga ambayo iko na nguvu kushinda ile ilimwagwa na Yesu msalabani. Yesu ashamwaga damu ya kutosha, ya kututakasa, ya kutuhifadhi, Yesu ashamwaga damu iko na nguvu. Kwa hivyo hakuna ingine. Yesu Mungu aliangalia akaona ya kondoo na mbuzi na ng'ombe haikuweza ile kazi, akatuma mwana wake wa pekee akuje tu atoe damu yake pale, damu yake imwagike kwa sababu yetu. Kwa hivyo usiende kwa mtumishi wa Mungu akuitishe mkashije kuku kwa madhabahu. Kuna wale watumishi wanawaitishaga kuku. Mimi nakwambia mnashijiaga madhabahu ya majini. Nakwambia hivi, utashija na watu wengi sana wala hushija kwa madhabahu ya Mungu, akienda kwa watumishi wanafuatagwa ni jini makata, ndio ufalme wa majini. Sababu hii jini ndio inakunywaga damu, inapenda damu sana. Jini makata, unaanza kusikia kwamba kuna mtu ameingia kwa ufalme fulani, kuna ufalme unapiga maisha yake wa kishetani. Mimi nataka nikwambie hivi, siku hizi hatumwagi damu kwa madhabahu ya Mungu. Siku hizi unaendaga kwa kuhani wako, huyo pasta, mimi nakwambia kwa huyo pasta wako mpendwa, unamwambia mimi kuna madhabahu ya shetani inanipiga na niko na kitu hapa, nini naweza kukusaidia kwa hii nyumba ya Mungu kununua, ama tunaweza kufanya na nini na hii kitu Mungu amenipatia? Atakuelekeza kama ni mtu anajua kufuja madhabahu ya shetani.
Na atakusaidia ndio uweze kuvunja madhabahu. Usipovunja madhabahu ya shetani, mpendwa, number 1, utakuwa unasikia baraka watu wengine wakitaja. Na watu wengi sana wanafuatagwa na madhabahu za shetani kwa kutojua. Unakuta mtu ameenda miaka 10 akiwa ameinuliwa vizuri sana na ameenda juu sana, lakini mwaka wa 11 unaanza kukuta huyu mtu ameanza kuanguka, kwa sababu wakati alianza kubarikiwa hakukumbuka kwanza kuvunja ile madhabahu ya shetani ya kwao. Anajua kwao watu hawaoi na watu hawaolewi, hakuvunja ile madhabahu. Anajua ya kwamba kwao kuna madhabahu, mtu akiinuliwa anashukaga, anakuja na anamalizwa, anaanza zero. Mimi nakuongelesha leo nikufunze kitu. Usiposhughulikia madhabahu za kwenu nyumbani kwanza, madhabahu za familia ile umetoka, kabla ukuje uvunje za madhabahu za maadui zako wa nje. Usiposhughulikia madhabahu za kwenu, na kwambia hivi, mwisho wako unaweza kumalizia vibaya sana. Madhabahu ya kifamilia inaua watu mapema. Madhabahu ya kifamilia hufanya watu wengi mpaka wale wamesoma wanaishi kusuguka, kadeshibani ya kusuguka hivi. Mtu anaishi kusuguka na hapati njia. Usiposhughulikia madhabahu ya kwenu kule wewe umetoka, kuna madhabahu ilikuwa na baba yako na mama yako, kuna madhabahu ilikuwa na nyanya yako na babu. Kuna mtu kwenu alilisi madhabahu na akaenda kukashijwa ng'ombe, kukashijwa kondoo, kukashijwa kuku, majina yenu yote ikapelekewa ule mzee pale, akataja ile majina kwa ile damu, akataja ile majina kwa zile nyama, madhabahu ikainuliwa. Hata kama mnaendelea mnakutaka kuna kitu kinaendelea kwa maisha yenu ambayo hamjui ni nini. Wewe ukipata kazi hata ikaagi miezi 6, madhabahu ya shetani. Wewe ukipata doa hauwezi kaa na mtu miaka 2, doa inaisha. Ukipata mshuba wewe haujaolewa na wewe haujaoa, ya kwamba unapata mshuba leo, kesho anaenda. Shughulikia madhabahu kwanza. Ukishavunja madhabahu ya shetani, Mungu haya mengine anakuja kushughulika. Lakini watu wengi sana hawajui ya kwamba lazima udilu na madhabahu za kwenu kwanza. Na ndio ulisikia kuna mtu alisema hivi, alikuwa ni msemo nilisikia umesemwa mahali ya kwamba ukiomba Mungu washawi na waganga wakufe, unaweza stukia ukizika watu wenu karibu wote. Kwa sababu the strongest evil altars ni zile zinatoka kwa nyumba ya kina mtu. Kabla ukuje ukutane na mtu kwa kule ulienda town fulani kutafuta pesa akakuinua madhabahu, kuna madhabahu inafuatana watu kutoka kwao. Aidha wewe ulipelekwa na mama yako na baba yako kwa mganga, ukashanashanwa na kawembe, ukawekwa dawa usifugwe. Hiyo ni madhabahu ya shetani, sio ya Mungu. Na nitakuja kukufunza mambo ya madhabahu ya shetani na nikufunze na Biblia. Leo sisomi, nikuguzaguza na kuguzaguza kidogo, na guzaguza, siingie kule deeply, na kuguzia kidogo tu uweze kuelewa. Sikiliza nikwambie, usipojua kwenu ni nini kinakulaga nyumba yenu, kuna wale walipelekwa kwa waganga na wakagangwa, wengine wamejaa maalama kwa mwili. Kuna wengine ambao kwao kuliitwa mzee wa kutengeneza boma kwao. Mzee akakuja akashida ile damu ya busi na kuku, ile alishida kile alishija, anasuguka shamba yenu akimwaga ile damu. Ni madhabahu ya shetani ilijengwa kwa hiyo shamba. Sikiliza nikwambie, shughulikia madhabahu ya kwenu sana. Wale wote watoto wangu wa kiroho wale wako connected kwangu, mimi nimewafunza jinsi ya kufuja madhabahu za shetani. Na saa hii hata wengi nakwambia kwa hii town utawakuta wamebarikiwa. Wako huku town wamebarikiwa. Ukishajua kuvuja madhabahu ya shetani, hata kama unajua ya kwamba haupatagi mtoto, kuna watu unakuta ya kwamba kwao kuna madhabahu inaogeaga na ilisema huyu mama hatawahi pata mtoto. Kuna madhabahu inaogeaga kwa hiyo familia, inasema hawa watu wote wawe wana magonjwa. Juzi nimeombea familia moja hapa, mmoja ako na kisukari na huyu ako 23 years, mtoto mdogo. Mwingine ako na asthma, watoto wadogo. Unakuta high blood pressure, kila mtu amewekwa kwa ugonjwa yake. Arthritis, kila mtu ako ni mgonjwa. Ni madhabahu. Usiposhughulikia madhabahu ya shetani kwa maisha yako, my friend, utaishi kung'ang'ana na kuuliza Mungu maswali na utaishi kusuguka kwa makanisa. Na hiyo ndio inafanya ukute ya kwamba watu wengi sana wanasuguka kutoka kwa kanisa moja mpaka ingine, wanaenda kwa hii, wanaenda kwa hii. Unakuta mwaka mmoja mtu anaweza kwenda kwa makanisa 60 na ni mwaka mmoja. Sikia nikwambie hivi, shughulikia sana madhabahu. Unaweza tena namba 2 nikulete kwa stage 2. Unaweza kuwa kwenu umevuja madhabahu ya kwenu, kule utaolewa ama kule utaoa, ukute wale watu wako na madhabahu yao, na upende usipende, kwa sababu uko na mtu wa huko, lazima hii madhabahu ikufuate.
Lazima ushughulikie hii madhabahu. Kama ni bibi yako ametoka mahali kuna madhabahu, wewe kama unataka kukaa vizuri kwa maisha yako, vunja hiyo madhabahu ya huko kwao. Kama unajua bwana yako ako na madhabahu ya kwao inamfuataga, vunjeni hiyo madhabahu mkitaka kukaa na amani. Madhabahu za shetani zimefanya mpaka mkiwa na pesa hamuna ladha kwa hiyo familia. Na ukiangalia ndoa zetu, ndoa za watu wengi sana, tunakaa kama ni Wasamaria wawili walikutana. Watu hawana amani, watu hawaongeleshanagi kwa boma. Hata mtu akibeba mtu yake hivi, hata ukitaka kujua, ukienda kwa barabara, utake kujua mtu akiwa na bibi yake utajua kwa gari. Kwa sababu bibi anakuwa ameangalia dirisha pande ile, mzee ameconcentrate na barabara. Lakini ukikuta kwa gari mtu anakula mshene pale, msichana anakula hey, baba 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 baba, ule ujue ni mpango wa kando, ule si bibi yake. Sababu shetani amerisi madhabahu ya kuhakikisha Wakristo hawatakaa na amani. Mimi nataka nikwambie hivi, we mpendwa unayenisikiliza hapo na kufunza leo, tunaongea leo, ni kuongea sikuhubiri. Tafuta jinsi ambayo utashughulikia madhabahu za shetani. Ukivunja hizi madhabahu ambazo zinakufuata, utakuja kuona ushindi kwa maisha yako. Unaniuliza utavunja aje? Nimekwambia hivi, uko na kuhani wako ule unamwamini. Madhabahu ya shetani huwezi ukavunjia kwa nyumba ya mtu, kwa sababu umezoea kwenda kwa nyumba za watu. Hamudhamini madhabahu ya Mungu. Madhabahu ya shetani hauwezi ukavunjia kwa nyumba ya mtu. Lazima uende kwa madhabahu ya Mungu. Hapo ndio madhabahu za shetani huwa zinavujiwa. Kwa nyumba yangu siwezi nikakuvunjia madhabahu, my sister. Na hakikishaga umekuja mpaka kwa madhabahu ya Mungu. Ukuje ndio madhabahu ya Mungu. Hapa nikiongea nimekanyaga madhabahu ya Mungu, nikipiga ya shetani. Lakini ukikuja kwangu hivi, jana hatukuongeleshana na mama watoto. Hata wewe ndio umefanya, umeingia, umefanya tuongea ongea hapo, tunajifanya. Unajua Kenyans we are pretenders. Sisi tunajua kupretend. Tunaongea, jana hatukuwa tunaongeleshana asubuhi, lakini kwa sababu umekuja tutafanya tunaongea, tunapigana mpaka smile, lakini ni ile smile ya kukuonyesha kama tuko pamoja, lakini hatuko pamoja. Mimi nataka nikwambie hivi katika jina la Yesu Kristo. Shughulikia madhabahu ya shetani, fuja madhabahu, my friend. Na usione Mungu amekufungulia mlango usahau kuvuja madhabahu. Mimi nakuongelesha nikiwa mtumishi wa Mungu, najua kile nakwambia. Najua yale mimi nimepitia. Najua yale mimi nimeona mambo mazito kwa maisha yangu mpaka nivuje hizi madhabahu. Na kuongelesha. Mimi nimezika watu hivi wamefuatana kwetu. Madhabahu ikikula watu. Inafuatanisha hivi watu kwa nyumba yetu. Mpaka nikaamua kuivuja. Na madhabahu ya shetani inakuwaga na ushungu sana, wacha nikwambie mpendwa. Usipoelewa kuishughulikia inaweza kupitishia mambo mazito sana. Watu wengi wanaanzaga vizuri maisha yao. Unakuta ya kwamba mmeanza madhabahu inawapatia muda. Mnainuka, mnajenga kajumba, mnajenga kapuloti, lakini siku ile madhabahu itainuka sababu ulikataa kuvuja, inakuja kumeza hizi vitu zote. Unakuta ya kwamba within 2 years chochote mlikuwa mmeinvest kimeisha na mmeanza kusaidiwa na watu. Shughulika sana kwa madhabahu za nyumbani kwenu na kule umeolewa na kule umeoa, ukitaka kusucceed in life. Hiyo inakufanyaga uende mbali sana. Inakufanyaga uende mbali sana. Number 3, number 4, wewe uliye na Yesu ndani yako. Yesu ameingia hapo. Kuna kitu nataka niongee sana kuhusu tabia. Leo tuko na wewe hapa. Leo niko studio. Leo sikuhubiri. Kuna kitu inaitagwa tabia ya Mkristo, ya mtu ameokoka. Saved person. Tabia ni kitu ambacho shetani hutumia sana kudhoofisha neema ya Yesu iliyo ndani ya Mkristo. Tabia zako, naweza penda sana uangalie tabia zako wewe mpendwa. Na usinishukie. Wacha nikufunze. Najua unataka ushindi kwa maisha yako. Najua nataka uwe siku moja uwe mtu wa kuambia watu Mungu alinikumbuka. Nataka siku moja uwe mtu ambaye ni wa kutegemewa kwa maisha yako. Tabia yako we Mkristo unaniangalia hapo, kuna tabia mingi sana ambazo hazifurahishi Mungu. Unafaa kuangalia tabia yako Mienendo yako, marafiki wako ni akina nani? Namba 4, ni nini wewe unafanyaga wakati uko peke yako? Kwa sababu tabia, ukitaka kujua tabia yako ni wakati uko kwa giza peke yako, kuna katabia unafanyaga. For example, kama saa hii nataka niwapatie for example, unakutaga tulikuwa tunakuta Nairobi, kwa wale tuko na nyumba za kukodisha, wale tulikuwa tunakaa kwa nyumba za kuangaliana, unaambiwa na mwenye nyumba hivi amekuandikia hapa hii nyumba kuna choo, hapa kuna bathroom. Lakini unakuta mtu amekuandikia pale usikojoe kwa choo, kwa bathroom. Anakuambia usikojoe, lakini ni bathroom, kwa sababu hawanajua hapa ni choo. Wewe unajua wewe ni mtu mzima, unastahili kwenda kukojoa kwa choo. Lakini watu wengi sana wakienda kuoga lazima wakojoe kwa hiyo bafu. Hizi ndio tutabia na kuambia hivi, unastahili kuangalia tutabia tule unafanyaga ukiwa peke yako. Sababu shetani hanaga haja na zile tabia unakuwaga nazo mbele za watu, sababu hizo zinakuwa zimefichwa sana zile tabia baya. Wakati uko peke yako, ile tabia inakuwaga ndani yako. Kuna mtu upenda raha za mwili sana, ya kwamba yeye anajuaga ako courtship ama ako kwa relationship, hajaoa na hajaolewa ama hajaolewa. Lakini unakuta huyu mtu yani hajatosheka na ule mtu ako na yeye. Huyu ni mtu mdanganyifu, lakini ako kwa ufalme wa Mungu. Unakuta namba 1 ya kwamba hata kama ameokoka, hata kama anaambia watu ameokoka, huyu mtu ni mpenda wasichana, huyu mtu ni mpenda wanaume, ako kwa relationship, lakini saa yote utamsikia na huyu, utamsikia na huyu, utamsikia na huyu. Yani akikaa pamoja, kama ni mwanaume akae pamoja na wasichana wengine, unasikia kwamba kuna spirit ya tamaa iko ndani yake. Nataka niongee kuhusu tabia kidogo, kwa sababu tabia ndicho kitu kimoja kitafanya watu wengi sana waingie jehanamu wakisema Yesu ni Bwana. Hii ndio kitu kitafanya sisi tuingie jehanamu tukisema Yesu ni Bwana, tukiruka kwa kanisa futi 10, lakini jehanamu ukute ya kwamba sisi ndio tunafungua mlango. Tabia, angalia tabia yako mpendwa. Kuna mtu ameokoka, hata mtu hajaokoka, lakini hawezi akatosheka na ule bibi Mungu amempatia. Kuna mama wengi sana saa hii tunaongea na wewe hivi, wengine wameokoka na wengine hawajaokoka, lakini wamejaza mipango ya kando. Amejaza mipango ya kando. Mipango ya kando zamani ilikuwa inasemekana ni ya wanaume. Leo nakwambia hivi, na ufanye investigation. Mimi nafanyaga ya kiroho, wewe fanya ya kimwili. Sababu Mungu akiniletea mtu huwa naomba Mungu anielekeze kwa huyu mtu kwa ufalme wa Mungu, nijue shida ile ako nayo. Wengi sana unakutaga Mungu akiniambia hapa ni mkanye mambo ya mpango wa kando, mambo ya kuhanyahanya, mambo ya kutotosheka. Ako na boma yake ndio ameolewa, ako na boma yake ameoa, lakini hatosheki, hatosheki. Mimi nataka nikwambie hivi wewe mpendwa, usipoangalia tabia zako kwa Yesu, kwa ufalme wa Mungu, nakwambia utaishi kuwa mtu frustrated sana kwa maisha yako. Namba 2, acha nikwambie hivi, Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Leo tukiongea hivi, watu wanagojekea mpaka magonjwa ya ukimwi kwa kanisa. Unakuta mtu aliokoka akaingia kwa kanisa hana ukimwi, lakini kwa sababu kule kwa kanisa aliyoingia amekuta timu mafisi ndio wamejaa kwa kanisa. Mtu anapata, unakuta ya kwamba mtu anapata ukimwi akiwa kwa kanisa, mtu anapata gonorrhea, mtu anapata syphilis, mtu anapata ugonjwa unaitagwa hepatitis na hii ingine inaitagwa herpes simplex ukiwa ndani kwa kanisa na wewe ni mtu mwokofu. Kwa sababu watu tabia zile, wakati watu waliokoka hawakuacha zile tabia walikuwa wanafanya kule nje. Watu wengi kwa kanisa saa hii, angalia tabia zao za usabasi. Usabasi ni mshene, ile Wakristo wanasemaga mshene. Angalia vile mshene umejaa kwa nyumba ya Mungu. Angalia roho ya kupiganisha watu vile imejaa kwa nyumba ya Mungu. Angalia shuki na wivu, the spirit of Cain imejaa kwa nyumba la Mungu. Kwa sababu wakati watu walikubali Kristo aingie ndani yao, walivuka pande hii ya Yesu Kristo na zile tabia walikuwa nazo kule kwa shetani. Watu waongo walikuwa waongo, makoniman na makoni women walikuwa na koni watu kule. Wakiingia kwa nyumba la Mungu tena wanaendelea na ile kama ilikuwa kwa shetani wanaendelea nayo.
Unakuta ya kwamba watu hawajabadilika. Ndio tunasema ya kwamba sisi tumeokoka, ndio tunasema ya kwamba sisi tunampenda Yesu, ndio tunapenda, tunasema ya kwamba sisi tunaomba, na utakuta tunaomba, tunalilia Mungu, unakuta tunafuga macho, tunalia. Unaweza fikiria kuna mahali tuko, lakini mawazo kama inaweza kufunguliwa, utaona mawazo iko mbali sana. Mawazo iko sababu tabia za kule nje hatukuasha. Unakuta niliona Nairobi, nilikuwa naenda kanisa Nairobi. Huko ndio nimejua kuomba kabisa na kufunga. Unakuta ya kwamba kuna wimbo tulikuwa tunaiba ekerekere sebela moyo, inaikuwa inaitwa sebela moyo, sijui sebela moyo ama ilikuwa nini hiyo. Unagongaga mtu unasuguka. Tabia na kuombea na kuongelesha kuhusu tabia zile watu wanafuka nazo kutoka kwa ufalme wa shetani wanaigiza kwa ufalme wa Mungu. Sebela moyo, ule aliiba hii wimbo aliiba kwa roho mzuri sana, lakini ukiangalia sana, sababu nishafanya investigation kidogo, uangalie mama na mzee, na sio bibi yake ama bwana yake. Wanaume wengi wakati wanapigana mkono hivyo wanasuguka hivi, mama ndiye anasugukaga, mwanaume anabakiki hapo kumwangalia, ule asuguke, huyu akimwangalia, kwa sababu tamaa za mwili, tamaa za anasa zile mtu alikuwa nazo kwa ufalme wa shetani zishaingia kwa ufalme wa Mungu. Mtu bado anabeba zile ufalme wote wa shetani. Mimi nataka nikwambie hivi, angalia tabia yako sana. Angalia tabia, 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 tabia. Ikiwa unajua ya kwamba kuna tabia ulitoa kwa ufalme wa shetani na wakati uliokoka uko nayo kwa ufalme wa Mungu, unastahili kuombewa deliverance. Unastahili usiogope, ujitokeze kwa mtumishi wako ule ambaye anakuombeaga, umwambie mimi kuna kitu kinanisumbua. Siku ya Pasaka kulikuwa siku ya Sunday, hapa ni last Sunday, ni last Sunday ama ni last Friday? Kulikuwa Good Friday, yes. Mama alikuja hapa kwa kanisa, na shida kwa hii kanisa hapa kwa sababu nawaombea. Nyinyi mkae nyumbani, lakini mimi kwa kanisa nawaombea. Mama akaingia kwa kanisa, tulikuwa na pasta wangu wawili hapa. Akakuja akaniambia yeye mahali anafanya kazi ameona kwa sababu ni Good Friday aokoke, lakini anasaidaga kanisa. Ameenda kanisa muda mrefu sana, na sio hii. Ameona dhambi yake ikiwa Good Friday. Akaniambia kwa sababu mahali aliajiriwa kazi, yeye anaibaibaga hiyo pesa ya huyo mtu, ya mwenye kumwajiri, huwa anaiba pesa yake, na angetaka nimsaidie kwa maombi, hiyo roho ya kushukua shukua pesa ya huyu mtu ikome. Jua kitu kimoja, mwenye kazi hajui pesa zinaibiagwa, lakini huyu amefika mahali akaona dhambi yake. Na kama kuna wokovu mzito, kama kuna wokovu hudumu, ni wakati ambapo mtu anaokoka. Umeenda kuokoka ukijua uko na dhambi fulani, ukijua ninakuaga na shida hii, ukijua mimi ni msherati, mimi ni mwizi, mimi ni muongo, mimi ni kuna tabia ya siri, tabia ya siri iliyo ndani ya Wakristo. Na hiyo ndio tabia ambayo nataka we uone yako ni gani, sababu ukikosa kuona yako hauwezi ukapata msaada. Mimi nataka nikuambie hivi katika jina la Yesu Kristo. Leo tunaongea, tuko studio. Leo tuko kwa studio ya Mountain of God na ni kwa madhabahu. Mimi nataka nikuambie hivi. Angalia tabia yako uifanye, uanalyze, jicompose siku moja ukiwa peke yako kwa nyumba. Uchukue kalamu na kama haka na karatasi kama haka nimechukua, uanze kuandika mambo yako yale unajua unafanyaga. Nikitoka asubuhi naingiliaga hapa, nikikutana na mtu naongeaga hivi, nikitaka pesa kwa mtu naongeaga hivi. Ujicompose wewe mwenyewe na utatoka na answer ya tabia yako ile ambayo imejificha. Ujue kile kimeficha shetani aliye ndani yako ni hiyo tabia, sababu shetani anatakaga mambo hiyo mambo ya giza giza, hiyo ndio shetani anataka sana. Hiyo tabia, hiyo katabia unaona kamejificha kwako, hiyo ndio anataka. Mimi nataka nikwambie hivi, wengi sana tunaokokaga Sunday, wengi sana saa hii. Kwanza si wengi saa hii wako na ushuhuda. Saa hii kanisa imefungwa. Hoi, nakwambia mapasta mjiandae, mko na kazi ya kuombea watu toba. Sio watu wengi wako na ushuhuda. Ushuhuda umeisha. Wanajua hatuendi kanisani, hatuendi kuomba, mpaka mapasta wengine wameanguka, wameachana kazi ya Mungu. Sasa kwanza wako kwa raha. Mimi nakwambia kitu najua Ya kwamba watu wengi saa hii kanisa, wakati watu tutarisimu kwa kanisa, kuna kazi kubwa sana ya kuombea watu toba. Kuna kazi. Sababu wengi wako kwa anasa saa hii, hatuendi kwa kanisa. So hata Sunday tunaweza peana date tukutane mahali fulani. Sunday tunaweza kuambiana tukutane wapi, tunaweza fanya nini, tunaweza kunywa, tunaweza. Wacha nikwambie hivi, usije ukapatia shetani nafasi arudi kwa maisha yako kama ulikuwa umefunga shetani kwako. Biblia inasema hivi, pepo moja akiondoka anaendaga kuita wengine wakubwa wenye nguvu saba ndio wakuje. Nakwambia hivi, kutakuwa na kibarua kikubwa sana corona ikiisha, tukirudi kwa makanisa. Na kama kuna kipawa inataka ifanye kazi sana tukirudi kwa kanisa ni ya deliverance, sababu watu wengi sana watakuwa wanadeliviwa kutoka na ya mambo ambayo wamejiingiza ndani yake. Mimi nataka nikwambie hivi, shikilia ushuhuda wa Kristo ulio ndani yako. Shikilia neno la Bwana lililo ndani yako. Enda kwa njia ambayo unaona kwamba inapelekana na mambo ya Mungu na utabarikiwa sana na Mungu. Lakini watu wengi sana saa hii nawaambia hivi, ushuhuda ushamezwa, ushuhuda umeisha. Ni kuenda tu mkutana, anasema mimi ni wa... Tena kitu kingine nataka nikusurprise sana, tuko kwa msimu huu wa corona. Nataka nikusurprise. Timu kubwa watu wengi sana kwa zile makanisa wanaendaga, si watu wote watarudi. Tukirisimu kwa makanisa, si watu wengi watarudi kwa kanisa. Kitu Mungu atafanya, kuna namba kubwa sana haitarudi, na nasema kwa kila kanisa, kwa kila kanisa, si ati ni kanisa hii, kwa kila kanisa. Hii ni kitu utaona na ufanye research yako mkirudi kwa kanisa. Watu, kuna timu, kuna namba kubwa sana haitarudi kwa hizo kanisa, wataenda kujoin kanisa zingine wakiwa wageni. Namba 2, kwa hiyo watatoka, Mungu ataleta wengine wapya kwa huku watakuwa wamerudi. So kutakuwa na timu mpya kuingia kwa kanisa na kuna timu nyingine itakuwa imetoka, haitarudi. Na kutayarisha, kwa sababu mimi najua ya kwamba nisipokutayarisha utaona kama mmebadilika. Kwa hivyo mimi nakuomba sana katika jina la Yesu Kristo, wewe uko hapo nyumbani, Mungu akubariki na Mungu akutende mambo mazuri sana. Ukisikiliza huu ujumbe leo, nilisema tuongee nikufunze. Kuna wale wanapenda kufunzwa, kuna wale ambao hawapendi kufunzwa. Na mtu wote atakaye kufunzwa anaingiaga kwa shimo. Mtu wote hataki kufunzwa anaingiaga kwa shimo. Ukienda kwenye Mathayo 16 mstari wake ni wa 15, Biblia inauliza, inasema hivi, Yesu akauliza mitume wake, akawauliza watu kule nje wanasemaga mimi ni nani? Yesu aliwauliza hivyo. Mathayo 16:15. Watu wanasemaga mimi ni nani? Wengine wakasema Elijah. Kuna vile walirudisha, kila mtu akarudisha yake. Wengine wanasema mmoja ni mmoja wa manabii. Lakini Petro kwa ile kihelehele yake na ilikuwa inamsaidia sana, akamwambia wewe, tunajua wewe ni mwana wa Mungu, najua na wewe umetoka kwa Mungu. Yesu akamwambia kile wewe umejua si kwa mambo ya mwili na damu. Na akamwambia hivi, wacha nikusomee ndio usiseme nimesema mambo yangu na utabarikiwa. 16:15. Tuanze 13, mtazamaji wangu, ndio tuende vizuri, kitu kinaeleweka. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu husema mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema wengine unena Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, na nyinyi mwanena mimi kuwa ni nani? Simioni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simioni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hii, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitaujenga kanisa langu, Wala malango ya kuzimu haitalishinda. Yesu alikuwa anataka kujua watu, kwa sababu tunashidaga na wao, wanasemaga mimi ni nani? Na wakajibu vile tumesoma hapo, wakajibu mambo mingi sana. Lakini mtu anaitwa Petro ama Peter akamwambia ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Yesu akamwambia, kwa mwamba huu nitaujenga kanisa, wala milango ya kuzimu halitalitikisa. Mimi nataka niongee na wewe nikwambie hivi. Sijue wewe Yesu Kristo anakuwaga nani ndani ya maisha yako. Kuna wale waliokutana na Yesu walikuwa wanajua ya kwamba huyu ni mtoto wa seremala Yosefu. Walikuwa wanasema huyu ni mtoto wa seremala. Kuna wale wengine ambao walikuwa wanajua ya kwamba Yesu alizaliwa kwa kijiji chao, wanamjua kutoka utotoni wake. Lakini kuna wale waliangalia Yesu akiwa Mwokozi. Kuna wale waliangalia Yesu akiwa mwana wa Mungu. Kuna wale waliangalia Yesu akiwa msaada kwa maisha yao. Kuna wale waliangalia Yesu akiwa mponyaji wao. Kuna wale waliangalia Yesu ya kwamba akiwa ngome yao imara, haiwezi ikatikiswa. Mimi nataka nikwambie hivi, nikimalizia nikwambie hivi. Sijui wewe umeokoka, kwako Yesu anakuwaga nani ndani yako? Je, uliokoka juu ya nini? Ni nini kilikupeleka kwa ufalme wa Yesu? Ama ulikutana na evangelist akisoma Biblia akakwambia kwamba ukiokoka utapata gari, ukiokoka utapata ndege, ukiokoka utapata treni kama ile ya Uhuru ya SGR. Ukiokoka, hebu jiulize hivi, umeokoka ndio, hizo zote ni promise za Mungu anaweza kukupatia. Lakini kuna watu hawajaokoka na wako nazo hizo vitu ambao wewe unafikiria kwamba ukikuja kwa Mungu utapata. Kuna mtu hajaokoka, kuna magari, ako na hizo mirao tunapenda, ako na maploti zile tunapenda, ako na manyumba zile tunapenda. Kuna mtu hajaokoka. Kwa hivyo kuna kitu kingine special kilifanya ukuje kwa ufalme wa Yesu. Si magari, si mashamba, si maploti, si bwana na bibi. Kuna wengine hawajaokoka na wako na boma zao. Kuna kitu tofauti sana kilifanya ukuje kwa Yesu Kristo. Na hiyo ndio kitu nataka utafute ndani ya moyo wako. Uangalie ndani ya tabia zako. Kile kitu kilifanya niende nikapiga magoti kwa nyumba ya Mungu, kwa madhabahu, nikakiri Yesu ni Bwana. Bado hiyo kitu natafuta. Number one ni uzima wa milele. Everlasting life. Biblia inasema hivi mpendwa, tafuta ufalme wa Mungu kwanza na haya mengine yote Mungu atakuzidishia. Ni kwanza tunaenda mbele za Mungu, tunaokoka, tunatubu dhambi zetu na makosa, tumeachana na mambo ya kale, tunavunja madhabahu za kwanza za dhambi, madhabahu za anasa. After that Mungu anakuja kulete, atatuzidishia after. Kwa hivyo mimi nataka nikuambie hivi katika jina la Yesu Kristo, washeni tutafute ufalme wa Mungu kwanza. Tutafute ufalme wa Mungu kwanza. Magari tunataka, Mungu atatupatia. Biblia inasema chochote tunataka kiko kwenye mikono wa Mungu. Tena kuna mahali inasema ya kwamba vitu zote zile ziko hapa duniani mzuri ni zetu, wana wa Mungu. Kwa hivyo unatafuta kwanza ufalme wa Mungu. Unatafuta ufalme wa Mungu kwanza, uzima wa milele. Watu wengi wameokoka lakini hawafuati uzima wa milele. Mimi nakwambia Yesu akarudi kama leo, sijui vile kunaweza kuenda. Mimi nasikia hata kuna nabii alikuwa ametabiri ya kwamba dunia inaisha tarehe 12 April. Mwambie arudi kwa kitanda akaote tena. Huyo hajui kile anasema. Hajui kile anasema kabisa. Na kama anakujiwa ni yeye mwenyewe anakujiwa na nyumba yake. Tunamfungua. Prophet, tumekufungua uendage. Enda tu na usalimie Ibrahimu, Isaka na Yakobo ukiwakuta na huko. Sisi hatuendi mahali. Saa hii Yesu akirudi anakuja kuchukua nani? Na watu wako kwa dhambi. Watu wako kwa ufalme wa shetani wakitafuta mautajiri. Yesu akarudi kama saa hii atakuja kubeba nani? Tuko na kazi gumu sana kwanza kupeleka injili kwa watu. Watu waambie warudi kwa njia za Bwana, warudi kwa njia za Kristo. Tena Biblia inasema hakuna mtu anajua siku, hakuna mtu, hata malaika hawajui, hata Yesu mwenyewe yeye hajui. Hiyo ni siri iko na baba yake peke yake na ndiye Mungu wetu. Wacha nikwambie hivi, Ya kwamba tafuta ufalme wa Mungu, usitafute dini. Watu wanatafuta dini zile kubwa, ni vizuri tafuta, lakini nakwambia hivi, dini hakuna mahali itakupeleka. Tafuta Yesu mpendwa. Watu wanatafuta wale mambo makubwa wanataka kwa makanisa, lakini wacha nikwambie, hakuna kitu inajenga maisha yako ya kiroho. Tafuta Yesu, tafuta Yesu Kristo, tafuta Yesu kabla hizi manyumba zetu, manyumba kubwa kuja. Yesu alikuwa anahubiri kwa masinagogi na kwa barabara, na ufalme wa Yesu bado ukaendelea kuinuka. Mimi nataka nikwambie hivi, tafuta Yesu Kristo ndani ya maisha yako na atakusurprise. Mpendwa, wewe uko unaniangalia hapo nyumbani, mimi nataka nikuashe kwa hiyo neno moja, nikwambie hivi, sikusomei neno ingine, hata mimi nimefuga, ya kwamba ukitafuta ufalme wa Mungu utaupata. Kuna chance mzuri sana ya kurudia Kristo. Kuna chance mzuri sana ya kutafuta ufalme wa Mungu. Rudi kwa Bwana. Na wewe haujaokoka, mlango umefunguliwa. Wewe ulikuwa umebackslide, mlango umefunguliwa, uko wazi. Turudi katika njia za Bwana na utabarikiwa sana na Mungu. Nataka nifuge hiyo kipindi hapo, tutaonana siku ya Friday hapa. Nitajua kama nikukufunza ama nitakuhubiria, na Mungu atakubariki na Mungu atakutenda mambo mazuri sana. Kwa hivyo ninakukaribisha sana siku ya Friday asubuhi. Wakati kama huu tutaongea ama nikuhubirie ama nikufunze mambo ya anointing na anointing oil. Hiyo ni subject nataka kulete na utabarikiwa sana. Anointing and anointing oil. Hiyo nitakuja kukuletea na mimi najua Mungu atakubariki. Tena namba 2, nataka kuja kufunza vizuri mambo ya madhabahu za shetani. Tuingie in deep. Nataka nikufunze madhabahu ni aina mingi sana. Na ukisikia kama for example ni devil worshiper, unasikia madhabahu ya devil worshiper, ndio nitakuja kufunza ni mingi sana. Devil worshiper ni jina moja kama kanisa, vile mnasikiaga ni kanisa la Mungu. Lakini kuna mabranch mingi sana kama Illuminati iko ndani ya devil worshiper na ni mingi sana. Kuna wengine wanaabudu mpira unaitagwa finball. Hizo zote nakuja kukuletea. Kuna ufalme wa majini. Nitakuja kukufunza hata mambo ya ramli ile watu wanasomeagwa na mtu akiwa ushi. Nitakuja kukufunza mambo ya uganga na ushawi na vile unaweza kuvuja hizo madhabahu za uganga, za manyungu, za vioo, kukuja kuvuja hizo madhabahu zote. Nitakuja kukufunza madhabahu hizi zote, nitakuja kukufunza siku moja pole pole. Nitakwambia ndio uwe na kalamu na karatasi na utabarikiwa sana. Mimi najua ya kwamba kwa huu muda Mungu ametupatia hapa tutakuwa tumeongea mambo mengi sasa, sababu tuko na muda. Na Mungu atakubariki na Mungu atakutenda mambo mazuri. Hata kama kipindi inatugharimu, tutahakikisha ya kwamba Mungu amesimama na wale wanasimama nasi kwa hizi mitandao. Mungu akubariki wewe ambao unanyosha mkono wako. Mungu akuinue sana. Mungu akubariki sana. Kuna wale watu wanasimama na sisi hata kutunulia hizi mashini ndio tuweze kuwaletea live. Sasa hii mnaona sound iko clear na video iko clear. Kuna wale wanang'ang'ana kuhakikisha ya kwamba tumepata hizi vitu, si ati ni pesa tuko nazo. Nashukuru sana wale wanatoa pesa zao. Na wewe ukiguswa hata na Mungu, tununulie ile kamera kubwa tunahitaji. Kuna mtu alinibariki na hii keyboard unaona hapa. Sijui nitakuletea hapa niweze kuona. Hii keyboard nilinunua na mtu 35,000. Unasikia inaongea. Keyboard hii anaitagwa Dan Mugo. Aliongeleshwa na Mungu akanunulia hii mashini 35,000 akiwa Nairobi na si mshirika wangu. Kutoka hapo Mungu akaenda akampatia gari ya premium. Anajua na ni comment yake hapo kwa Facebook, utamuona hapo kwa hata ya Sadi amecomment hapo. Mambo nikakomment mambo ya hii keyboard. Mungu akampatia premium 1.8 cc after kutunulia hii. Unaweza kunyosha mkono wako mahali ambapo uko na uweze kuguza roho ya Mungu. Mimi hata sitaki hata pesa, hata ukanunulia hiyo mashini ni 100,000 na kitu. Hiyo ni pesa kidogo sana kwako. Mimi naweza kashukuru sana sababu nataka kuingia kwa mitandao yote. Tena wewe ununue ka laptop unitumie hapa, nataka ka laptop. Mashini hizi nataka mashini mingi. Nataka iwe studio mzuri ya kwamba hii neno naingiza kwa mitandao yote vile vile kila mtu aweze kuona.
Tunataka tutumie resources zile Mungu ametupatia, ile Mungu anatupatia kidogo kuhubiri Injili. Siku moja Mungu atatukumbuka. Na wakati unaguzaga roho ya Mungu hivi, Mungu akuashagi ukiwa mtu wa kawaida. Kwa hivyo mimi nataka nikuombee na utabarikiwa sana na Bwana, na Mungu atakuinua sana. Nataka tuombe. Na Mungu atakutenda mambo mazuri kabisa kabisa kabisa. Na nimeshukuru sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu wa takatifu, ninakuinua, ninakuabudu kwa sababu wewe ni Mungu. Jina lako litukuzwe, jina lako liabudiwe, jina lako liheshimiwe, jina lako liinuliwe, mtakatifu wa Israeli. Umejaa uwezo, umejaa nguvu, umejaa mamlaka, umejaa ushindi Jehova. Naomba kibali chako, naomba utukufu wako na ushindi wako, Simba wa Yuda. Asante Mungu wa majeshi kwa sababu ya neema zako na kibali chako na ushindi wako, mfalme wa wafalme. Umetukuka, umeinuliwa juu sana na tena umeheshimika. Naombea watazamaji wote wale wameangalia ikibidi Jehova, ukawainue, ukawabariki, ukawabadilishie hali katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Watetee na ukawapiganie. Wale unyosha mikono yao kwa sababu ya kazi yako, ukawabariki Mungu na ukawatendee. Tunaombea nchi yetu, aifunika na damu ya Yesu Kristo. Tunakataa kila uangamizi wote wa shetani kupitia kwa magonjwa na maradhi. Bwana, kumbuka watoto wako, mfalme wa ajabu, wote tunawakabidhi mbele zako, ukawatetee na ukawapiganie. Naombea kibali chako, naombea ushindi wako na utukufu wako, Simba wa Yuda. Simama Mungu, kwa sababu umejaa uwezo na umejaa nguvu. Naomba mfalme ukasimame kwa sababu ni Mungu mwenye nguvu. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata tumeamini. Amen. Shalom, shalom, shalom. May God bless you. May God bless you.